Sikia sauti hii na kuamini kwamba Yesu anakuponya na utapona kweli kweli, hata kama ni matatizo au ni shida yote ya kimahusiano ya ndoa na familia au katika suala la uchumi.
Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu yeye anaweza yote.
Amen.
Yesu yeye anasaidia katika yote. Hakuna eneo ambalo la mwanadamu Yesu hawezi kusaidia.
Amen.
Yesu hawezi kuinua.
Yes.
Yesu hawezi kuponya.
Ndio.
Yesu anaweza kuhudumia kila eneo la maisha yako.
Amen.
Amini wakati ninapoomba.
Amen.
Nitaomba kwa ajili ya watu wenye shida ya afya.
Ndio.
Alafu nitaomba kwa wafanyabiashara hata katika eneo hili.
Ndio. Ndio.
Hata kama biashara yako haipo katika eneo hili, nitaomba kwa ajili yako, kwa ajili ya mafanikio yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini pia nitagusa hata maisha ya amani ya taifa letu Tanzania na amani kwenye familia yako.
Amen. Amen.
Twende kuomba. Baba, katika jina lako takatifu, jina lenye mamlaka mbinguni na duniani, jina lenye uweza katika falme zote, ninawaleta watu wako Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Inawezekana kuna mmojawapo katika viwanja hivi anaumwa, afya yake amekamatwa na ugonjwa ambao namletea maumivu, ambao namletea mateso.
Ndio. Ndio.
Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Roho za mapepo, mwachie mama yule, mwachie baba yule, mwachie kaka yule, mwachie dada yule, mwachie mtoto yule, hata kama yupo mazingira ya nyumbani, mazingira ya viwanja hivi, ninatuma moto katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Toka roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za majini, mateso ya wachawi wanasababisha watu wanaota mabaya usiku, wanateswa usiku, wanateswa mchana, wanateswa maisha yote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Amen. Yes.
Toka kila mateso yanayosababishwa na wachawi, madhabahu zote za wachawi zinazosababisha mateso ndani ya watu, achia kwa Yesu, bomoka kwa Yesu.
Ndio. Yes. Moto. Moto. Ndio. Moto Yesu. Yes. Ndio. Ndio.
Ninaharibu kila madhabahu, madhabahu za kichawi, bomoka, toka, achia kwa jina la Yesu.
Yes. Moto Yesu. Ndio. Moto Yesu. Yes. Amen.
Madhabahu za waganga za kishirikina, ninakwenda kuachilia moto lao, ninateketeza kila ambao wanateswa na mikataba ambao wameingia kwa kujua au kutokujua.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Katika Yesu. Yes. Amen.
Ninaharibu mikataba yote ya kishirikina, ya madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, madhabahu za mizimu, mizimu ya ukoo.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Achia, achia, toka!
Yes.
Mwachilie mama yule, mwachilie mama yule, mwachilie baba yule, mwachilie mtoto yule, mwachilie kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika Yesu. Katika Yesu. Kwa moto Yesu. Moto moto Yes. Amen.
Natangaza kuwekwa huru, natangaza kupona.
Ndio. Ndio.
Hebu pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Pokea kwa mzima kwa jina la Yesu.
Katika Yesu. Yes.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Pokea kwa afya njema kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hiyo ndio na kutangazia uzima kuanzia sasa kwa mamlaka ya Yesu, katika Yesu.
Yes. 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 Katika Yesu.
Hiyo ndio, pokea uzima, pokea uzima, uwe na afya njema kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Moto. Moto. Ndio. Amen. Amen.
Ee Mungu, nasimama mbele zako.
Ndio. Yes.
Wako wengine wanateseka katika maisha ya ndoa, hawana amani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wengine wanateswa na waume zao, wengine wanateswa na wake zao, kila aina zote za mateso na tabu katika ndoa.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Hizo ni roho za mapepo.
Yes. Yes.
Toka, achia ndoa ile, achia familia ile kwa jina la Yesu.
Sema. Katika Yesu. Tunapenda kwa jina tunaharibu.
Ninaharibu roho za mafarakano, roho za mafarakano, roho za mafarakano, toka, achia, achia familia ile, achia ndoa ile kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Amen.
Naondoa mateso kwako, naondoa mateso kwako, hautateswa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Wewe unayeteswa katika ndoa yako, amini neno hili, amini maombi haya.
Amen. Amen. Yes.
Yesu.
Anakwenda kukutetea. Yesu anakwenda kukutetea. Yesu ni mtetezi wa wanaoonewa. Pokea usalama katika ndoa yako, pokea amani katika ndoa yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi ni watu ambao wanainuka kinyume na wewe katika familia, katika ukoo wako, ninatangaza mwisho wa mateso katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia amani kuanzia sasa. Uwe na amani katika ndoa yako, uwe na amani katika familia yako, uwe na amani katika ndugu zako, uwe na amani maeneo ya kazi yako, uwe na amani katika majirani zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu. Wewe ni mfalme amani. Mungu wangu na baba yangu, hata taifa la Tanzania, taifa la Tanzania tunaendelea kuikabidhi mikononi mwako Bwana. Viongozi wote wa serikali ya Tanzania na raia wote wa nchi ya Tanzania, ninatangaza amani kwa watu wote, ninatangaza upendo kwa watu wote, ninatangaza mamlaka yako, Mfalme wa wafalme, Mfalme wa amani, Yesu Kristo. Bwana Jehova, tunakabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako Bwana, iwe salama kwa uwezo wako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa wakazi wa ardhi ya Masaki na watangazia baraka, na watangazia baraka, hata kwa wafanyabiashara katika eneo hili la Masaki ambao tunafanyia kazi ya Injili, tunatangaza wanaofanya biashara wakafanikiwe, wanaofanya kazi barabarani wakafanikiwe, wanaofanya kazi barabarani wakafanikiwe, wakawe salama, wakaone mafanikio, wakaone baraka katika kazi za mikono yao, katika jina la Yesu. Ile roho za kishirikina, roho za chuma ulete, ninaziua kwa jina la Yesu, naziteketeza kwa moto wao. Ninatangaza baraka za ufalme kwa wanaofanya kazi zilizo njema, wakabarikiwe. Hebu pokea baraka kama mnafanya kazi iliyo ya halali, iliyo ya haki, iliyo njema, pokea kufanikiwa, pokea kufanikiwa kwa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu Kristo, wewe ni mwema, unabariki watu wako. Nataka nikuombee maisha ya kiroho. Usiende jehanamu. Uweze kuishi maisha kumcha Mungu, uweze kuishi maisha kumcha Mungu. Kuna wengine wanapenda kuishi maisha matakatifu, lakini wanashindwa, wanajikuta tu wametenda dhambi hata wasipopenda. Nataka nikuombee neema ya kupata neema ya kuishi maisha kumpendeza Mungu. Baba, katika jina la Yesu, angalia kijana yule wa kike na wa kiume na baba yule mama yule, yuko kabisa, hapendi kutenda dhambi, anapenda kuishi maisha kukucha wewe, anapenda kuishi maisha kuabudu wewe, lakini anajikuta hawezi, anajikuta hawezi. Leo ninatangaza kubomoa nguvu inayomtendesha dhambi mama yule, baba yule, kaka yule, dada yule. Ninatangaza kufunguliwa kwako, hebu funguka, pokea neema ya wokovu wa Yesu Kristo katika uweza wa ufalme wa Mungu aliye hai. Pokea neema ya kuwa katika wokovu na kushinda dhambi. Pokea neema ya kushinda dhambi. Pokea neema ya kuishi maisha kumcha Mungu. Pokea neema ya kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu akupe neema kuanzia sasa uweze kumwabudu Mungu, uweze kumtumikia Mungu, uone baraka za Mungu katika jina la Yesu, na kufungulia milango ya ufalme wa neema ya Mungu, kupokea uzima, kupokea nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee uvuke mwaka salama. Mitego ya washirikina, mitego ya watu wa Freemason, watu wanaofanya biashara na kazi kwa kutegemea mpaka wakiua watu, wakimwaga damu ya watu, Damu yako haitamwagika kwa Yesu.
Yes. Yes.
Wewe hautauliwa na washirikina kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya kazi zao.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakutangazia kuvuka mwaka salama, nakutangazia kuvuka mwaka salama.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watakutegea jini, haitakupata wewe.
Kwa jina la Yesu.
Watakutegea ajali, haitakupata wewe.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi hawatakuona, watakupata. Ye Mungu mtakatifu ni hai, Yesu Kristo, ninaalika damu yako juu ya baba yule, mama yule, kaka yule, dada yule, kila mmoja kuona ambaye anasikia neema ya sauti hii ya ufalme wako, katika jina la Yesu ninamfunika neema na ulinzi na usalama wa kuvuka mwaka 2025 salama, ukavuke mwaka salama, ukaingia mwaka mpya salama.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Mungu akupe neema, mtu wa Mungu, pokea neema ya kumaliza mwaka salama, pokea nguvu ya kuvuka mwaka salama kwa jina la Yesu Kristo. Mauti yote iliyokusudiwa haitakupata wewe, mitego yote iliyokusudiwa haitakupata wewe, majini hayatakulaza chini, wala wachawi hawatakulaza chini.
Yes.
Hebu naachilia kibali mbele za Mungu ikufunike na ukavuke mwaka salama na kuingia mwaka mpya na ushindi na baraka, wewe na uzao wako, wewe na ndugu zako, wewe na mali zako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante.
Rikosaka ribokorebasaka yeporobokoria kasamandara.
Ndio. Yes.
Yes, Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Maombi haya ukiamini katika jina la Yesu imekuwa katika maisha yako.
Amen. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Imekuwa katika maisha yako. Sema amina.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Baada ya hapo sasa,
Amen. Amen.
nisikilize wakati ninapohitimisha. Tunapoleta habari hizi za ufalme wa Mungu, tunahitaji maisha yako yakabadilike, yakawe ya baraka, na usiishi tena bila kumwabudu Mungu, bila kumcha Mungu. Sisi tunapatikana pale Mikocheni Center, kanisa la FPCT. Tunakuwa na ibada Jumatano, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12, na Jumatano mafundisho kuanzia saa 10 mpaka saa 12, lakini pia Jumapili tunakuwa na ibada kamili kuanzia saa 3. Kwa hiyo tukukaribishe, usiache kuja kumwabudu Mungu. Na kama Mungu akikupa neema, hebu panga kufika pale. Utamwona Mungu katika maisha yako.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamwona Mungu katika maisha yako.
Yes.
Tupo kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Ukija na wewe tunaungana kwenda mbinguni.
Yes.
Lakini pia unaishi maisha ya baraka kabla ya kwenda mbinguni pia.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Ndio.
Nirudishe kwa kiongozi wa ibada hii.
Amen.